Haleluya. Tunaenda kuomba tena ombi la saba natoka katika Marko sura ya 5 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako, katakata na kuvunjavunja minyororo na pingu za aina yoyote mwaka huu 2022, zote zilizo kinyume na kanisa lako hili, pia zilizo kinyume na kila mmoja katika kanisa lako hili, kwenye kazi, biashara, ndoa, watoto, pesa, mafanikio. Na kwa kufanya hivyo sababisha kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa hili kuachiliwa na kusonga mbele kimafanikio kwa haraka mwaka huu 2022, na kwa kufanikiwa huko geuza kabisa kuwa mwenye wingi wa miachilio ya kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, tuende mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako, kata kata na kuvunja minyororo yote, kata kwa mamlaka jina la Yesu, kata kata minyororo ya kila namna, minyororo ya kishetani Baba, kata ndani ya kanisa, kata kwa kila mmoja Mungu, kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa, mwambie Baba, kata hiyo minyororo, kata kwa mamlaka jina la Yesu. Minyororo, pingu za magonjwa, pingu za mateso, pingu za huzuni, mwambie Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu, vunja kila pingu za kila namna ndani ya mwaka 2022. Baba, vunja kwa uweza wako pingu za kila namna kwenye maisha ya kila mmoja. Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa kufanya hivyo, Baba, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha kwa mamlaka jina la Yesu kila kilicho kinyume na ndoa zetu Mungu na watoto Jehova. Baba, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka jina la Yesu kila kinachozuia mafanikio ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, ndani ya biashara, ndani ya watoto wetu. Baba, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka jina la Yesu ndani ya kila mmoja Jehova. Baba, vunja kwa uwezo wako kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu, sababisha kuachiliwa, achiliwa kwa uwezo wako Baba, sababisha kuachiliwa Baba, sababisha kwa mamlaka Baba, kuachiliwa kwa kanisa ndani ya kila mmoja Jehova. Mwambie Mungu, sababisha kusonga mbele, sababisha kwa kila mmoja kusonga mbele kimafanikio, kusonga mbele kwenye baraka. Mwambie Baba, sababisha kusonga mbele, kanisa lako lisonge mbele, watoto wako tusonge mbele Mungu, familia zetu zisonge mbele kwa nguvu na uwezo wako. Mwaka 2022 Baba, achilia mafanikio, mafanikio yenye mgeuzo mkubwa Baba, achilia kwa mamlaka jina la Yesu mafanikio ya mgeuko mkubwa kwa nguvu na uwezo wako. Mwambie Mungu, achilia mafanikio kwa mamlaka jina la Yesu ndani ya kanisa, ndani ya familia kila mmoja. Baba, achilia wingi, achilia nguvu za kiungu katika jina la Yesu. 9 na mstari wa 35 na Hosea 1 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitavunja vunja pinde za Elamu ulio mkuu katika nguzo zao. Tena itakuwa siku ile nitavunja upinde wa Israeli katika bonde la Yezreeli. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, vunja kila aina yote ya pinde zote za mishale na mishale yote ya kiroho iliyoelekezwa kinyume na kanisa lako hili, pia zilizoelekezwa kinyume na wote waliojiambatanisha na kanisa lako hili na wote watakaofika mahali hapa mwaka huu 2022, vunja kabisa, na kwa kufanya hivyo sababisha udhihirisho utakaogeuza historia ya kila mmoja mwaka huu kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, tuende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako, vunja kila aina ya pinde. Mwambie Baba, vunja kila aina ya pinde, pinde za kila namna ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako Mungu. Baba, vunja hizo pinde kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pinde za magonjwa, pinde za umaskini, mwambie Baba zivunje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, vunja hizo pinde ndani ya kila mmoja Mungu, vunja hiyo mishale, mishale ya magonjwa, mishale ya umaskini ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa lako Mungu. Baba, vunja hiyo mishale, vunja kwa mamlaka, vunja kwa uwezo wako Baba, vunja, vunja mishale yote, mishale ya kiroho iliyoelekezwa kwetu, iliyoelekezwa kwenye familia, iliyoelekezwa kwenye kazi. Baba, vunja kwa jina la Yesu, vunja hiyo mishale yote, mishale ya kishetani.
Ni katika jina la Yesu, amen. Ile 46 mstari ule wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, amevikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, komesha na kukausha vita vyote kutoka pande zote vilivyojipanga kuinuka kinyume na kanisa lako hili, pia vilivyo kinyume na kila yeyote aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Komesha kabisa, na kwa kufanya hivyo achilia amani, furaha, shangwe na wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu kwa kila mmoja mwaka huu 2022 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, paza sauti yako mbele za Mungu, mwambie Baba, komesha kila vita, komesha na kuvikausha, komesha kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu akomeshe vita ya namna yote. Mwambie Baba, komesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Komesha vita ya magonjwa, komesha vita ya umaskini, komesha ndani ya kila mmoja. Baba, komesha hiyo vita, vita ya namna yote ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu, ndani ya kila mmoja. Mungu Baba, komesha kila vita, vita ya kila namna iliyoinuka kinyume nasi, iliyoinuka kinyume na kanisa. Baba, komesha kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akomeshe hiyo vita. Baba, komesha kwa uweza wako vita iliyoinuka kwenye kazi. Mwambie Mungu komesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwite Mungu jioni ya leo, mwambie Baba, ninakuita kwenye biashara yangu, komesha vita namna yote, kwenye kazi yangu, komesha vita aina yote. Baba, komesha kwa jina la Yesu. Komesha na kukausha, komesha kwa uweza wako. Mwambie Mungu akomeshe vita, vita aina yote iliyoinuka kwenye maisha yako, iliyoinuka kwenye familia, iliyoinuka kwenye kanisa. Mwambie Baba, komesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vita kila namna iliyoinuka ndani ya kanisa, Baba ikomeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Mungu kausha, kausha kila aina ya vita, kausha kwa jina la Yesu ndani ya kila moja Mungu, kwa kila aliyejambatanisha na kanisa na kila atakayekanyaga mahali hapa Mungu Baba, kausha hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa kufanya hivyo, geuza historia ya kila mmoja, geuza maisha ya kila mmoja. Mwambie Mungu asababishe amani na furaha, sababisha shangwe Mungu kwenye maisha ya kila mmoja ndani ya kanisa lako Mungu, achilia wingi na achilia kiungo, ni katika jina la Yesu, amen.
Ombi la mwisho, ombi la 10, Yeremia 48:12 anasema, basi tazama siku zinakuja, sema siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao. Pokea udhihirisho katika jina la Yesu. Nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Kuanzia sasa pokea neema kutoka katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu na kuomba kwa wingi wa uweza wako, mimina na kumwaga vyote vilivyomo ndani ya vyombo vyote vya kiroho na kuzivunja kila chupa vipande vipande zozote za kiroho zilizoshikilia kanisa lako hili, pia kazi, biashara, ndoa, watoto, mafanikio, hatima, elimu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, kazi ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Na kwa kufanya hivyo, mimina shuhuda za kimaajabu kwa kila mmoja kwa mwaka huu kuwa wenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu. Mama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba nauzee kusina kuomba, mwambie Baba mimina na kumwaga, mwambie Baba vyote vilivyomo ndani ya chupa za kiroho, hapa ndani ya vyombo vya kiroho, mwambie Baba leko shaga dabalaba, mwambie Baba mimina sasa, mwambie Baba mimina mafanikio yetu, mwambie Mama mimina baraka zetu zote zilizokuwa zimeshikiliwa hapa ndani ya machupa ya kiroho, mwambie Baba mimina sasa, mwambie Baba leko shaga dabale moleka sekedia aleko sakatia lebada maroka paseke debalaba, ambie Baba mimina kabisa, reke seke debalaka gagariba raka paseke debaloma sekedia, ambie Baba mimina kabisa, ambie Baba mimina kabisa, paza sauti roka shaga dabalema, ambie Baba mimina sasa, anza kuambia Jehova, ambie Baba pasua pasua hapa kila machupa yote, ambie Baba pasua.
Kabisa leka shaga tabaraba machupa aliyoshikilia hatima, machupa aliyoshikilia baraka, machupa aliyoshikilia mafanikio, machupa aliyoshikilia uzao, machupa aliyoshikilia mafanikio, machupa aliyoshikilia ndoa, machupa aliyoshikilia baraka, machupa aliyoshikilia elimu, machupa aliyoshikilia hatima, machupa aliyoshikilia hatua, machupa aliyoshikilia akili. Ambie Baba pasua kabisa, leka shaga taba geuza, ambie Bwana majeshi geuza, ambie Baba geuza. Leka shaga tabalemo soka tabalaba. Ambie geuza historia ya maisha, ambie Baba geuza kabisa. Adeka shaga tabaroma soka tabaleba, ambie Baba geuza kabisa. Adeka shiga tabarema, ambie Baba geuza kabisa. Aba machupa ya kichawi, aba tuachie Jehova, aba vyombo vya kichawi, aba tuachie Jehova. Adeka shaga tabarema, adeka shaga tabalaba, aba makaburi ya kichawi, aba tuachie Jehova, aba mandaki ya kichawi, aba tuachie kabisa. Adeka shaga tabalaba, aba ghala za kichawi, aba tuachie Jehova, aba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambie Baba geuza kabisa, aba ndani ya mwaka huu Jehova, aba 2022, ambie Baba geuza kabisa, aba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, aba kupitia maombi haya, aba siku 40, ambie Baba najichovya, aba mimi na uzao wangu, aba mimi na watoto wangu, aba mimi na wote wanaosali hapa, aba mimi na wote waliojiambatanisha hapa na kanisa lako, hapa ndani ya damu ya Yesu, hapa kwa damu hiyo, ambie Baba kausha hali zote wanazopitia, hapa kausha kabisa, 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 hapa magonjwa wanaopitia, hapa maskini wanaopitia, hapa mauti wanazopitia, hapa mateso wanaopitia, hapa dhiki wanazopitia, hapa tabu wanazopitia, hapa misukosuko wanaopitia, hapa tabu wanazopitia, hapa changamoto wanazopitia, ambie Baba kausha, hapa kwa damu ya Yesu, hapa na kausha huko, ambie Baba geuza, hapa historia ya maisha, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambie Baba leka shaga daba roma, anza kuambia Jehova, hapa leka raba roma soka daba, ambie kwa damu ya Yesu, hapa najichovya, hapa ndani ya damu ya Yesu, hapa mimi na kanisa, hapa mimi na wote wanaosali hapa, hapa ndani ya damu ya Yesu, ambie Baba ondoa giza, ambie Baba ondoa giza, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa tunatisha, hapa kila giza, hapa giza la magonjwa, hapa giza la mauti, hapa giza la kukataliwa, hapa giza la kushindwa, hapa giza la mauti, hapa giza la mateso, hapa giza la kesi, hapa giza la umaskini, hapa giza la aina yote, ambie Baba tunaitisha. Leka shaga dabalemo soka dabalaba, ambie Baba tunaitisha hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, aleka shaga dabaroma, ambie Baba geuza hapa historia ya maisha yangu, hapa historia ya ndoa yangu, hapa historia ya watoto wangu, hapa historia ya familia yangu, hapa historia ya maisha yangu, hapa historia ya kanisa, hapa historia ya kila mmoja, hapa anayesali hapa, hapa aliyejiambatanisha, hapa aliyoko ndani ya nchi, hapa aliyoko nje ya nchi, ambie Baba geuza, ambie Jehova geuza, ambie Mfalme geuza, ambie Adonai geuza, ambie Ligibo geuza, ambie Jehova Shama geuza, ambie Bwana mabwana geuza. Adeka shaga dabaraba, anza kuita matokeo, ambie Baba tunaita hapa matokeo udhihirisho, hapa kila tulichoomba, hapa siku ya kwanza, hapa ni siku ya leo ya tano, hapa tunaita udhihirisho, hapa tunaita matokeo, hapa tunaita kupokea, hapa tunaita mgeuko, hapa tunaita baraka, hapa tunaita kuinuliwa, hapa tunaita shuhuda, hapa tunaita matokeo. Adeka shaga dabaraba, ambie Baba tunaita matokeo hapa kuanzia siku ya kwanza, hapa tunaita matokeo, hapa siku ya pili, hapa tunaita matokeo, hapa siku ya tatu, hapa tunaita matokeo, hapa siku ya nne, hapa tunaita matokeo, hapa siku ya tano, hapa tunaita matokeo. Hapa asante Jehova, asante kwa ajili ya siku ya kwanza, asante kwa ajili ya siku ya pili, asante kwa ajili ya siku ya tatu, asante kwa ajili ya siku ya nne, asante kwa ajili ya siku ya tano. Hapa tunakushukuru, hapa tunaliinua jina lako. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.